Kutoka Kinondoni jijini Dar es Salaam, tumalizie na taarifa kutoka kanda ya Ziwa mkoani Mwanza. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru George Mbijima ameitaka jamii kuondokana na imani potofu dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi albino na badala yake iwalinde ili kukomesha vitendo vya kikatili pamoja na mauaji dhidi yao yanayotokana na imani za kishirikina. Mbijima ametoa wito huo wilayani Ukerewe huko mkoani Mwanza wakati akifungua kituo cha mafunzo kinacholenga kuwaendeleza watu wenye ulemavu wa ngozi albino kiuchumi na kijamii ambacho ujenzi wake umetekelezwa na asasi ya Standing Voice ya nchini Uingereza kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 300. Mwandishi wetu Amicus Butunga na ripoti kamili.
Mwenge wa Uhuru umehitimisha mbio zake mkoani Mwanza kwa kupitia miradi minane ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 800. Miongoni mwa miradi hiyo ni ufunguzi wa kituo cha mafunzo kinacholenga kuwaendeleza watu wenye ulemavu wa ngozi albino kiuchumi na kijamii.
Malengo ya kituo hiki ni kuwawezesha albino kiuchumi na kijamii na kuhakikisha katika jamii kupata sauti dhidi ya unyanyasaji, unyanyapaa kwa albino, kuelezea dunia juu ya ulinzi dhidi ya albino na kliniki ya ugonjwa wa ngozi kwa watu wenye albino wapatao 87.
Akifungua kituo hicho ambacho ujenzi wake umegharamiwa na asasi ya Standard Voice ya nchini Uingereza, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru George Mbijima ameitaka jamii kuondokana na imani potofu dhidi ya maalbino.
Kama ngozi za ndugu zetu au nywele zao zingekuwa ndio sababu ya utajiri, hawa ndio wangekuwa mabilionea, kwa sababu wao wana hivyo vitu wanatembea navyo. Sasa wewe kwa nini udanganyike eti kwamba ili ufanikiwe iwe kisiasa au kiuchumi lazima uwe na kiungo cha ndugu zetu wenye albino? Hizo ni imani potofu, lazima tuachane nazo, lazima tuwalinde hawa ndugu zetu.
Miradi mingine iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru ni uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa katika shule ya sekondari ya Busangumugu, ufunguzi wa nyumba mbili za watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe pamoja na barabara ya Igara Muruti yenye urefu wa kilomita 10.
Matengenezo haya yamewezesha kupitika kwa magari kwa urahisi na kuimarisha huduma za kijamii.
Baada ya kuhitimisha mbio za siku 8 mkoa wa Mwanza, Mwenge wa Uhuru siku ya Jumapili utakabidhiwa kwa uongozi wa mkoa wa Mara kwa ajili ya kuendelea na mbio hizo zitakazofikia kilele Oktoba 14 mwaka huu mkoani Simiyu. Amicus Butunga, TBC, Ukerewe, Mwanza.
Na ripoti ya Amicus Butunga kutoka Ukerewe.